Wakipanga mshahara, wanapanga mshahara ya watchman. Wakipanga allowance, wanasema ni watchman. Wakienda kula lunch, wanamaliza ndio wanaita watchman. Hiyo mambo tumesema nini?
Drama has been witnessed in State House today as William Samoei Ruto, the President of the Republic of Kenya, was hosting the private security guards, that is soldiers, wale ambao ni walinda lango katika ikulu ya Kenya. Kumbuka kwamba hapo jana alikuwa na viongozi wengine, so kila siku huwa ameanza approach ya kuhakikisha kwamba anakutana na viongozi kutoka maeneo fulani na kuwahonga fedha fulani ili kuwaahidi kumpigia kura mwaka wa 2027. Kumbuka kwamba majuzi alikuwa na clan elders, wale ambao ni wa vijiji, wazee wa miji wa vijiji, lakini walimwahidi kwamba watampa kura na aliwaahidi vinono. Sasa leo wakati ambapo alikuwa na host wale ambao ni security guards au masoja katika kampuni mbalimbali, Rais Ruto, kuna jambo ambalo limefanyika katika ikulu kati ambapo yule ambaye anawania kiti cha ubunge katika bunge la Lugari alianza kusema Tawe movement katika ikulu ya Kenya, jambo ambalo limeibua msisimuko na vile vile hisia mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti. Inakumbuka kwamba Tawe movement ni movement ambayo inaongozwa na George Natembeya ambaye ni gavana wa Trans Nzoia County. Sasa ilifika pale ikulu kati ambapo walisema pia hawataki viongozi kutoka maeneo fulani na wakatumia Tawe lile ambalo limekuwa jambo ambalo limeizua mjadala ama limezua mjadala katika mitandao ya kijamii, movement ambayo ilichukua mwendo kazi katika ikulu. Ningependa tusikilize vile ambavyo kulikuwa katika ikulu ya Kenya asubuhi ya leo.
God is good and all the time. Mheshimiwa Rais, mimi ndio sauti ya bawabu katika nchi ya Kenya. Pia nakaa na board ya Dr. Francis Atwoli, na pia mimi Afrika mzima, mimi ndio executive committee member ya mambo ya bawabu na domestic workers, na kule Geneva Uni Global mimi pia ni steering committee kwa masuala ya bawabu ulimwengu mzima. Mambo ambayo ningelitaka kusema, mambo ambayo ningependa kusema, tayari wenzangu employers wawili wameongea. Nataka pia nishukuru employers wako hapa, wale employer ambao wamesupport Kenya National Private Security Workers Union, tukiwa na Kisia na wengine wako hapa, nawashukuru sana. Jambo la kwanza nataka nishukuru Mheshimiwa Rais kuweka bawabu wa Kenya katika mpango zake za Jamhuri ya nchi ya Kenya. Situpigie makofi kidogo. Sisi tumedharauliwa sana. Sisi tumechukuliwa kama second hand citizen of this country. Sisi hakuna yule ambaye anaongea na sisi kwa heshima. Wanasema hawa watchman. Mheshimiwa Rais, haya majina kama Wanjala, Wafula na mengine iko na sababu yake. Sisi sio watchman. Majina ya watchman ilikuwa ya mkoloni na Kenya iko huru. Hatuwezi kukubali jina ya watchman miaka 63 baada ya mkoloni kwenda.
Hawa employers, hawa waajiri wameshindwa kuongea na watchman. Wakipanga mshahara, wanapanga mshahara ya watchman. Wakipanga allowance, wanasema ni watchman. Wakienda kula lunch, wanamaliza ndio wanaita watchman. Hiyo mambo tumesema nini? Naenda haraka haraka kwa sababu nataka nimalize. Siwezi kusoma hii speech. Siwezi kusoma hii speech kwa sababu hii mambo iko hapo kwa kichwa yangu. Mheshimiwa, ajenda ya kwanza kwa hii sekta ya private security iko west. Wanaibia serikali, wanaibia bawabu. Sisi hatuwezi kuwa na waajiri wachache katika nchi ya Kenya kama Kadawal, G4S, SGA, Securex na wachache wengine wanalipa minimum wage na wengine wanalipa sisi shilingi 8,000. Mheshimiwa Rais, ile supermarket unaenda kununua mkate, unga, pia hawa wanaenda huko baada ya kulipa shilingi 8,000. Hiyo ni ungwana. Mheshimiwa Rais, tungelipenda tutembee pamoja na employers, tukae chini, tuweke sheria ambayo iko friendly kwa employer na employee. Sio kweli? Kuna sheria ya 30,000 kwa PSRA. Kuna sheria ya minimum wage kwa Ministry of Labor. Kuna sheria kwa Ministry of Labor ya Protective Security Service Wages Order kwa Ministry of Labor na zingine mingi. Na sekta ni moja. That is a school of confusion. We want the Ministry of Labor, Ministry of Interior, the employers, the workers to sit together and come up with a workable formula. Mheshimiwa Rais, naendelea kumaliza. Bawabu ndio bottom up. Hakuna mtu mwingine katika hii dunia yote ambaye ako bottom kama sisi. Mheshimiwa Rais, by a virtue of that terminology which came from yourself, please, Your Excellency, have mercy on these workers. And sisi kama bawabu hatutaki kiti ya president, si kweli? Hatutaki kiti ya governor, si kweli? Tunataka minimum wage. Pesa wapi? Mheshimiwa Rais, hawa bawabu kazi yao ni ngumu. Hawa bawabu wanafanya shift ya masaa 12. Hata hawezi wacha assignment aende kujisaidia. Akienda kujisaidia anaandikiwa instant report ati amekuwa wapi na ameenda msalani.
Hiyo sheria lazima ifanye nini? Mheshimiwa Rais, bawabu pia ni Wakenya. Tumesahaulika kwa mambo mengi. Tumesahaulika kwa mambo mengi sana. Na kazi yetu kama bawabu, we complement national security agencies. We complement national security agencies kama front people face. Ni vizuri tufanye kazi na PS wa Interior, sio kweli? Kuna assignment ambayo ni very sensitive. Bawabu wanangoja pesa na rungu ilikuwa ya mkoloni. Wanalinda pesa mabenki na rungu. Pesa ikuja kuibiwa kwa bank, tena bawabu anashikwa tena. Second last, hii sector ya private security imepotea na pesa za sacco za bawabu. Mheshimiwa Rais, you are riding on empowerment. Kuna sacco katika private security, tunaomba. Umesaidia watu through Nyota, umesaidia wengine through Hustler. Tafadhali, tafadhali saidia wabawabu. Mwisho, kuna bawabu wamefanya kazi mzuri sana katika discharging of their duties. Kama mmoja anaitwa Okindo, alikuwa pale na mimi 1998 wakati tulikuwa na bomb blast hapa Kenya. Alizuia truck kuingia under US Embassy ambayo ilikuwa town. Mheshimiwa Rais, we are a part of this country and as now we are also part of your government. Ukipeana watu zile medals, kumbuka pia bawabu. Kama huyo Okindo apewe moja. Mimi Andawa pia unaweza kunikumbuka. Bawabu, nikimaliza, Mheshimiwa Rais, nimesema kazi yetu tuna complement National Security Services, ndio? Mjue